Mwananchi wa kawaida wa Zambia anaona tofauti ya Kaunda na hawa waliokuja? Je, Zambia ambayo imebadilisha vyama na Tanzania ambayo haijabadilisha chama kinachotawala, wananchi wa kawaida wana tofauti? So utakuta huu upinzani huko juu tu pale kubadilishana juu pale, yani sasa na kutoa mchezaji mmoja kwenye benchi na kumuingiza ndani ya uwanja na mwenye uwanja kumleta kwenye benchi, lakini anaenda na jezi ile ile, habadilishi rangi. Na wale ukiwaambia wale nao ni wasema ni mshindani wangu, tunagombania namba. Nani wale wachezaji wenyewe wa timu hiyo moja moja nasema lazima nigombanie kuendelea kupata namba
Kaa kwenye first 11
ili upate kwenda kubaki kwenye first 11 na niweze kucheza muda wote. Lakini kwamba watabadilisha jezi au watabadilisha timu au wataleta jambo la maana ambalo mtu mwingine hawezi kuleta, sijaona.
Kwako mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Tuongee Asubuhi, siku maalum kabisa kumbukumbu ya miaka 55 tangu kifo cha waziri mkuu wa kwanza wa nchi ya Kongo Patrice Emile Lumumba ambaye alifariki tarehe kama leo mwezi kama huu, ni mwaka 1961, ikiwa ni muda mchache tu ama miezi michache tu toka awe waziri mkuu. Bituro, nilikuwa nikijaribu kutazama maisha ya Lumumba kama waziri mkuu, nilishtuka kidogo kwa sababu bila shaka muda huu mimi sikuwepo wala Kamote hatukuwepo sisi, haya tunayasoma tu katika historia. Nilishtuka kidogo nilipoona kwanza umri wake ulikuwa ni mdogo, miaka 34 tu wakati ule. Lakini kilichonishtua zaidi sio umri wake waziri mkuu katika umri ule. Nilishtuka pia nilipoona kuwa alikaa madarakani miezi miwili tu. Pengine hii ina tafsiri gani?
Na Kongo ilipata msukosuko mkubwa sana wakati wa kudai uhuru wao. Na kitu kimoja ni kwamba katika wakoloni waliokuwa dhaifu, Ubelgiji walikuwa wakoloni dhaifu sana. Na udhaifu wao pia ulitokana na nia yao ilikuwaje. Wao hawakutegemea wataondoka, walitegemea watakuwepo. Kwa ile mikakati hata ya kuwatayarisha watu kuja kutawala haikuwa na nani. Na tofauti na Waingereza, tofauti na Wajerumani, tofauti na Wareno, tofauti na Waitalia, Waitaliano, tofauti na Wafaransa.
Wafaransa
Sasa vuguvugu, tukubali kwamba vuguvugu lote la kuleta uhuru halikuwa wazo la mtu mmoja mmoja katika nchi moja moja, lilikuwa ni wazo ambalo lilikuwa kwenye Uafrika, ile Pan-Africanism. Sasa mle ndani kulitoka wakati ule ndo wasomi wale wachache wachache wanaibuka. Sasa matayarisho ya wakati ule wa kudai uhuru pale ndio ilitokea huo mchanganyiko. Kwanza kulikuwa na shida ya jeshi, sawa. Pili kulikuwa na wasomi wale wa namna tofauti, na tatu kulikuwepo na siasa. Wakati ule siasa zilikuwa nzito sana za vita baridi, ama upande wa Marekani au upande wa Warusi. Kwa hiyo hilo litatupa shida. Na usishangae kwa sababu afadhali yule alikaa miezi mingapi?
Miwili,
Miwili. Zanzibar nao nadhani miezi mingapi? Kwa sababu uchaguzi umefanyika, hawa jamaa hawakuelewana wala hawakuwapa muda wa kufikiri, wakapindua.
63, 64.
Ikapindua. Sawa. Kwa hiyo pengine ilitokea tatizo kwa sababu na Kongo hawakupata muda mrefu sana wa kujiimarisha. Kwa mfano kama hali ambayo tuliipata Tanganyika, kwa sababu at least Tanganyika mkoloni alikuwa yule Mwingereza alikuwa ameambiwa watayarishe hao wafanye nini, wapate uhuru wao, lakini kwa Kongo hilo halikuwepo katika hiyo nafasi. Na shida moja ilikuwepo kwamba tulikuwa na Lumumba pale, wakati huo Kasavubu naye anafanya mazoezi katikati hapa,
Na bila shaka alikuwa rais wakati ule.
anajiandaa kuwa, Halafu kuna akina Tshombe wapo, akina Mobutu jeshini kule. Kwa watu wote wanajaribu yani uhuru ule ulikuwa unasubiriwa kama mpira wa kona.
Na ndipo napopata shaka. Maana yake nimejaribu kupita pita sehemu nyingi, lakini bado nikiwa kama mfuatiliaji wa duru za siasa, pengine hili nalifuatilia zaidi kihistoria. Kuna mengi nyuma ya kifo cha Patrice Emery Lumumba. Na kama unavyosema ndio wakati kina Mobutu wapo jeshini, kina Joseph Kasavubu, lakini bado kuna madai pengine kulikuwa na nguvu nyingine ya nje ya Afrika nyuma ya mauaji ya Lumumba.
Ni mauaji ya Lumumba ni kitu ambacho sasa tunajaribu kutunga. Hakuna mtu ambaye ana uhakika zaidi, kwa sababu maandiko mengi yanasema Lumumba, Kongo ilikuwa chini ya Wabelgiji, na kwa sababu Wabelgiji nia yao ilikuwa ni rasilimali, hasa madini, nguvu zao kubwa zilipelekwa Katanga. Kwa hiyo hata alipotokea machafuko na Lumumba kama waziri mkuu, sawa, na Kasavubu kama rais, sawa, waliomba msaada na serikali ya Ubelgiji ikaenda ikapeleka jeshi Katanga na sio pale Lumumba alipokuwa. Kwa hiyo utaona na Umoja wa Mataifa ambao pia uliomba kuingilia kati haukumpa Lumumba ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hawa wakaenda kulinda dhahabu zao. Umoja wa Taifa na udhaifu wake, na Umoja wa Mataifa tunajua ni Marekani na mataifa yale, sisi wengine tumo tu kuhakikisha meza inajaa. Kwa hiyo mpaka anakuja kuuawa Lumumba, inaelekea ni kwamba Ubelgiji Umoja wa Mataifa haukufanya lolote, ulimwacha Lumumba yuko wazi. Alikuwa anapigania umoja, na wale wa bwana mkubwa anaona hawa jamaa wakiwa wamoja haiwezekani, na kwa vile wana mawakala kina Tshombe, wewe bwana utapewa dhahabu yenu kule haitachukuliwa. Wakati Lumumba anahangaika kuisha nchi, Tshombe anahangaika kuhakikisha Lumumba Katanga inafanya nini? Inajitenga. Kwa sababu gani? Rasilimali za madini nazo anazitaka. Kwa hiyo waliona kumuondoa huyu, na katika machafuko yale ndipo akina rafiki yetu aliyekuja kwa Mobutu Sese Seko akaingilia kati akachukua nchi, na akaona kumbe Waswahili hawamuelewi Lumumba kwa sababu anawaambia kwa maneno, mimi nitawatawala kwa nguvu. Na mwishoni alifikia mara akasema, bwana, sina shida na mambo yenu, kila mtu anaweza kujifanyia mambo yake anavyotaka, ili mradi mimi nakusanya utajiri wangu kutoka kwenye rasilimali tulizonazo. Kwa kila mtu afanye analoweza kufanya.
Na Bituro, muda kabla tujaenda Dar es Salaam, ninaishuhudia hii kwa kiasi kikubwa sana Afrika ya Kusini. Wanasiasa kila mmoja anayesimama kwenye jukwaa lazima amzungumzie mzee Nelson Mandela. Ni aina fulani ya propaganda. Nikija hapa kwa Tanzania, wawe CCM wawe Ukawa, wakipanda jukwani enzi za Mwalimu. Ukienda Kongo vivyo hivyo, wanasiasa kila anayepanda jukwani bila kujali chama chake ni chama gani, kila mmoja Lumumba. Unauona udhati wa wanasiasa kutumia majina ya hawa viongozi kama kina Lumumba, kina Nyerere, kina Mandela wakati wa leo.
Hapana, udhati haupo. Unajua sisi tunaamini ubinadamu ni waigizaji. Kila siku wanasema hapa kwamba ndio maana tuna nguo ya kanisani, nguo ya kulalia, nguo ya ofisini. Kwa hiyo hatuvai nguo za aina moja kwa jambo moja. Nguo ya disco usiku, Kwa sisi ni waigizaji, nategemea tunaenda kuigiza wapi na tunachokwenda kuigiza ni kipi. Kwa hiyo tunaposema Mandela, tuna maana ya kuonyesha wale wanaotuangalia kwamba sisi tuko hivi, lakini nyuma ya pazia kule tunakovalia hizo nguo, sisi tunafikiria mambo mengine kabisa. Huwezi kumsifia Nyerere na unataka kurudisha Tanganyika. Kumsifia Mandela na unamwona mzungu ni kaburu, haiwezekani. Yaani huwezi kumsifia Lumumba na wewe unataka hata ukimjengea mnara wa dhahabu tupu na mitaa yote ukiita majina hayo, nao utengenezi jambo moja, unaua umoja huku unaomba kujitenga.
Nitakuja kurudi kwako mtazamaji. Ni hii ya miaka hiyo 55 ya Patrice Lumumba, tujaribu kumwangalia Lumumba na hata fikra zake, lakini pia Afrika ya wakati ule na Afrika hii leo. Basi Yusufu, mimi kwa muda huu basi niishie hapa, nitarejea tena baadaye, lakini basi nami nipate kusikia mengi kutoka huko Dar es Salaam kuhusiana na kumbukumbu hii. Maana anafahamika kama Patrice Lumumba, lakini ana jina lake pia anaitwa Elias Okoita Asombo, ndio jina lake halisi. Ili Lumumba sijui lilikujaje, sifahamu, lakini basi yako mengi ya kuweza kumtazama nayo Lumumba, lakini pia kuitazama Afrika ilipokuwa hii leo na wakati ule, lakini pia kutazama harakati za wakati ule ambazo bila shaka zimefanya Afrika iwe hivi hii leo, lakini pia kuitazama nchi ya Kongo kama Kongo toka wakati ule mpaka hii leo. Pengine tusikie kutoka Dar es Salaam kuhusiana na kumbukumbu hii.
Naam, shukrani sana mwenzangu Leonard Boniface Mapuli, lakini kadhalika nimshukuru pia mgeni wetu hapo Ilemela Mwanza, Bitulo, kwa kuweza kutufungulia kipindi chetu vizuri kabisa. Mwenyeji wako kwa upande wa hapa Dar es Salaam ndio ambaye tuongoza jazi hili mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Jina langu naitwa Yusuf Kamote, na nikusii tu na nikushukuru pia wewe mtazamaji ambaye umekuwa sehemu ya asubuhi katika kipindi hichi cha Tuongee Asubuhi siku ya leo, ambapo kwa upande wa Dar es Salaam wengi wanaovinjari katika barabara mbalimbali wakipita barabara ya Lumumba wanajiuliza Lumumba ni kitu gani? Tafsiri hii ya maeneo kama haya yanamaanisha nini? Basi siku ya leo ni miaka 55 tangu kutokea kifo naweza kuita cha kifedhuli ama cha aibu kwa utu wa Kiafrika kwa Patrice Emery Lumumba akijulikana hivyo, ambaye Julai 2 ya mwaka 1925 wazazi wawili Franco Tolenga Otetshima pamoja na Julienne Wamata Lomenda walimzaa kijana huyu ambaye baada ya miaka 54 alikuja kuitwa shujaa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inavyojulikana leo, enzi ikigawanyika kwa pande mbalimbali, lakini leo hii inajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Patrice Emery Lumumba asubuhi ya tarehe 17 Januari 1961 majira ya saa 3 na dakika 35 mpaka saa 3 na dakika 45, yeye pamoja na wenzake wawili katika misitu ambayo ipo karibu kabisa na mji wa Katanga walifanyiwa mauaji ya kinyama na hatimaye miili yao kutembezwa barabarani. Hii ni historia tu ambayo leo sisi tunatumia ungwana wa kuweza kuangazia yale ambayo yanamtambulisha Lumumba na yanamulika Lumumba kama moja kati ya